Dada, mambo vipi?
Poa.
Unavyoonekana tu ni shabiki wa Young African. Leo mnaelekea katika mchezo wenu wa tano kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwanza mchezo huu wa leo dhidi ya Ruvu Shooting unauzungumziaje?
Mimi nachukulia ni mechi sio kubwa sana, lakini pia ni kubwa kwa sababu wale ni Barcelona wa Bongo wanajiita, lakini si unaweza ukaifananisha Yanga na Chelsea ya Uingereza. Yeah, pasi 800 mechi moja. Fresh.
Kwa mchezo huu wa leo kuna uhakika wowote wa kupata matokeo?
Yeah, na uhakika 100%.
Na mpaka hivi sasa tunaona mstari hapa mkubwa kweli kweli hapa. Hili hulioni kuwa ni tatizo la ucheleweshwaji wa uuzaji wa tiketi?
Sio ucheleweshaji kwa sababu leo ni siku ya katikati ya wiki, watu wengi wametoka makazini. Kuna watu ambao hawajaenda kazini kwa mapema waliwahi. Kwa hiyo sio shida sana. Ni changamoto ndogo ndogo tu.
Mchezo huu wa leo Ruvu Shooting unaweza ukasema kwamba unaweza kupata ushindi wa goli ngapi?
3-0.
3-0.
Yeah.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba kwa kipindi hiki timu yao haiko vizuri?
Kwa mashabiki wa Simba pia niwaambie tu wajipe moyo. Timu yao inaweza kaa vizuri kwa sababu hata sisi msimu uliopita tulikuwa hivyo, baadaye tukakaa vizuri na mwaka huu ni zamu yetu.
Kwa kuna uwezekano wa safari hii kupata matokeo katika mzunguko huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Wawe wavumilivu tu. Ila kwa upande sisi tuko vizuri.
Kwa upande wako wewe Yanga, mko vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo leo unafunga goli ngapi?
3-0.
Sawa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwa jina unaitwa nani?
Happiness Peter.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Young Africans.
Nguo yako inajidhihirisha kwamba wewe ni Yanga.
Kabisa.
Mnaelekea kwenye mchezo wenu wa tano dhidi ya Ruvu Shooting. Unauonaje mchezo huu wa leo?
Yaani huu mchezo ni mrahisi sana kwetu.
Rahisi sana. Kwa kuna
Yaani tuna uhakika wa kushangilia hata bao 3 hata 4.
bao 3 hata 4. Kwa kuna asilimia kubwa sana ya kuweza kupata matokeo siku hii ya leo.
Kabisa.
Goli ngapi?
3 hata 4 tunazipata.
Ndugu zako, jirani zako Simba kule hali si shwari. Unawaambia nini?
Naambia saizi wao wavumilivu kama sisi tulivyokuwa wavumilivu. Ila nachotaka kuwaambia watambue kwamba hii ni Yanga mpya na wachezaji wapya na magoli mapya watakuja kuyaona.
Kwa leo Yanga tutegemee kwamba tuje na kapu la magoli.
Kabisa.
Unawafunga goli 3.
3 hata 4 kabisa, kwa sababu wale watoto tu kwetu mbona
Endapo ikitokea leo ukifungwa na Ruvu Shooting, kawaida sana.
kawaida sana.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Naambia hivi, yani wakae leo tayari kwa ajili ya kushangilia ubingwa.
Kama mambo vipi?
Kama kawaida.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Daniel Bernard.
Daniel Bernard.
Yes.
Wewe ni mkazi wapi?
Mimi ni mkazi wa Makumbusho.
Timu yako, jezi yako inaonyesha dhahiri wa shahidi kwamba wewe ni timu ya Yanga.
Kama kawaida.
Mnaelekea kwenye mchezo wenu wa tano dhidi ya Ruvu Shooting. Unauonaje mchezo huu wa leo?
Mchezo wa leo tunashinda kama kawaida yetu.
Mnashinda kama kawaida yenu.
Kama kawa.
Goli ngapi?
Goli 3. Tumeanza na 1, tumekuja 2, sasa hivi tunakwenda 3.
Goli 3. Mlianza na 1, 2, 3.
Kama kawaida yani, kama kawaida.
Jirani zako kule hali si shwari Simba, unazungumzia vipi? Unatoa neno gani kwa Simba?
Yani kwa wale ndugu zetu baba, mimi nawapa pole tu. Yani ya kwangu pole tu, siongei mengi. Maana huu ni mpira. Na wao wasikate tamaa. Huu mpira ndio ulivyo. Na sisi tumevumilia na wao inabidi wavumilie kama sisi tulivyovumilia.
Usemi wa Masau Bwire anasema kwamba leo wewe hautoki kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Neno lake hili unalizungumziaje?
Siku zote yani mtu anafanya kazi kulingana na malipo yake. Yeye asipoongea hawezi akalipwa. Ina maana yeye anafanya vile kwa sababu ndo kazi yake yani ya kuongea. Kwa hiyo na yeye anakamilisha kazi yake. Mimi sina shida na yeye. Wala simuogopi yani kwa maneno yake.
Wape salamu mashabiki wa Yanga wanaokutazama kwa hivi sasa.
Tunaenda kuangalia burudani.
Umeenda kuangalia?
Burudani kama kawaida.
Nipo na mwingine hapa brother. Mambo vipi?
Nova fresh yamba.
Kwa jina unaitwa nani?
Nova Tibelas.
Ni mkazi wapi?
Manyamanya Makumbusho.
Timu yako inaonekana iko vizuri sana kwa msimu huu wa 2021 2022. Mnaelekea katika mchezo wenu wa tano dhidi ya Ruvu Shooting na wewe unauonaje mchezo huu wa leo?
Yaani leo naenda kumkanda mtu goli nyingi sana.
Unaenda kumkanda mtu goli nyingi sana.
Nyingi sana yani.
Goli ngapi kwa mfano?
Mimi naona kama 5 hivi yani.
5.
Zinawatosha.
Neno la Masau Bwire anasema kwamba siku hii ya leo we Yanga hautoki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kauli hii ya Masau Bwire unaizungumziaje?
Anajichosha, anajichosha.
Anajichosha.
Anajichosha kuongea huyo. Yaani akae kimya, tusubirie kwanza tufanye kazi yetu, tukimaliza ndo aongee.
Wape salamu mashabiki wa Yanga.
Sasa nawasalimu sana Yanga wenzangu pale. Waangalie mchezo wa leo.
Sawa. Hapa tupo katika uwanja wa Benjamin William. Nani?
Kwa jina naitwa Abdalla Shukuru, kama unavyoona. Unaona? Ya.
Jezi yako inadhihirisha wewe ni Yanga na huu ni mchezo wenu wa tano kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unakutana na Ruvu Shooting. Mchezo huu wa leo kwanza unautathmini vipi?
Mchezo huu wa leo jinsi ninavyotathmini bwana, yani kikubwa tunashukuru Mungu kutokana na Kutokana na kikosi chetu, umeona bwana, ambacho tulichokuwa nacho hatuna mashaka. Umeona, sisi kama wapenzi, sisi kama wanachama, sisi kama washabiki, umeona bwana, tumekuja kwa wingi, ni moja kwa moja amekuja kuchukua alama ngapi? Alama tatu. Na Ruvu Shooting naona Mwasa Ubwile kashajitapa sana kwamba oh, lazima iwe isiwe kwa wana Yanga lazima tuende tukachukue pointi tatu, lakini sisi tushamzoea maneno yake tu. Yaani yeye maneno yake kwetu sisi umeona bwana hatutishi. Umeona kikubwa tumpe tahadhari tu. Yaani asipoangalia tunaweza hata tukampiga tatu.
Anaitwa mzee wa Mpapaso. Nyinyi hamumuogopi?
Aha, sisi hatumuogopi. Yaani kama kumuogopa labda wamuogope Makolo FC, lakini sio sisi. Kwa sababu yeye anatojua sisi. Tofauti usifikirie kwamba kwa vile kwa msimu huu kikosi chetu kiko vizuri, ushafahamu. Hata msimu uliopita vile vile kikosi chetu kilikuwa vizuri tu, isipokuwa umeona bwana mambo tu madogo, yani mambo tu madogo madogo ambayo umeona bwana tumeshindwa kufanya, umeona bwana. Yaani naweza kusema tumeshindwa kufanya kupata washambuliaji. Lakini kwa sasa hivi kuhusu kikosi hiki ambacho tulichokuwa nacho, insha Allah, yani pointi tatu muhimu upande wetu sisi. Yani iliwe goli moja, iliwe goli mbili, iliwe tatu. Lakini pointi tatu kwetu sisi muhimu kwa Ruvu Shooting.
Wewe kama shabiki unajivunia nini labda kuelekea kwenye mchezo huu?
Yani mimi jinsi ninavyojivunia, yani sijui niseme vipi yani. Yani jinsi ninavyojivunia mimi kama mimi mshabiki wa Da Young Africa, mwana kindakindaki. Sina pressure yoyote, umeona bwana. Mimi nitakaa nita relax kujisemeaga Sunday Haji Manara kwamba nyinyi njooni, umeona bwana, tena kama kutakuwa na uwezekano mje hata na mabaga, yani mnakuwa mnakula mabaga huku mna relax. Mnaangalia kabumbu jinsi linavyopigwa. Mimi nashangaa kuhusu, umeona yeye, sema ndio hivyo. Umeona yeye? Yaani hii ndogo, yani ongeongeza tu, samahani. Yani ongeongeza tu kuhusu kidao kwamba jamani, yani gemu ya Yanga ushafahamu. Inapaswa kuanzia 20,000, 30,000 mpaka na kuendelea. Kwa hiyo yani sisi wanachama, wapenzi washabiki wa Da Yanga Africa, mimi nasema asilimia nyingi sana yani. Hamna mwenye matatizo hapa na pale. Yaani wote hela tunazo. Alafu asilimia nyingi sana wana sehemu za kwao binafsi.
Kwa hiyo mmeenda kuwaiga wekundu wa Msimbazi, pira biriani mmelihamishia kwa wanajangwani.
Mimi naweza nikasema kwamba sasa hivi bwana basi tu bla bla nyingi itabidi watulie tu. Yaani msimu huu umeona bwana ubingwa ushafahamu. Yaani ubingwa wataishia umeona bwana maneno tu, lakini kupata si rahisi. Yaani ubingwa wa kwetu na kufanya siara miaka 10.
Lakini mwaka jana mlianza hivi hivi mpaka kufikia mchezo wa 26 Dar es Salaam Young Africa mlikuwa mnaongoza, lakini mpaka hatimaye wekundu wa Msimbazi wakaenda wakatoa taji na wakanyanyua makwapa. Nyinyi kwa upande wenu hamziogopi?
Sisi kwa upande wetu binafsi kwa sasa hivi kwa msimu huu hatuziogopi. Kwa msimu uliopita kweli ushafahamu. Sisi tunawapa pongezi, sisi wenyewe kweli tumeenda hivyo hivyo, baadaye umeona tukaja kuruzi, umeona kutokana yani kutokana na mashambulizi, umeona bwana yetu sisi tulikuwa hatuna, ushafahamu. Sasa tulikuwa tunamtegemea Michael Sampong ndo kama hivyo, kama mwenyewe wenyewe mlikuwa mnaona waandishi, ushafahamu. Lakini sasa hivi hata kama naweza nikasema hata kama Mayele atakuwa yuko benchi, wapo wengine nafikiri wenyewe mnafahamu, ushafahamu.
Mchezo huu wa leo kuelekea katika majira ya baadaye hapo, unatuahidi vipi kuhusiana na mchezo huu wa leo? Unashinda ngapi?
Yaani sikilizeni nikwambie, yani waandishi, sikufichi. Yaani kila mechi, yani mechi ya juzi sikufichi. Mimi nimepata 20,000 Kariakoo, nikasema jamani Azam hawachukui pointi 3. Laiti kama anachukua pointi 3, ushafahamu. Asubuhi Mungu ajalie hapo Jumatatu yani mimi nakuja kukupa 10,000. Ushafahamu? Huyo mshabiki mwingine wa Kolo. Sema kuna mwingine ambao akawa anasema wewe umeona mzigo wote, umeona bwana. Nikamwambia wewe sawa, kiasi gani? Wewe yote mimi kweli nikamwambia haya mimi nakusikiliza wewe. Kaingia mitini. Lakini kuna mwingine ambaye umeona bwana anaelewa zati tofauti na mechi za hapa mpaka za huko Ulaya. Bwana mimi naweka 20,000. Pointi 3 nyinyi wao wenyewe wanatuita sisi mautopolo nyinyi. Si rahisi kupata kwa Azam. Nikamwambia aje jamani, nyinyi Azam anakusubirini kwa nyinyi. Yaani hata kama kikosi Chao kimetimia tofauti na ambao walowekwa yani walotolewa kuhusu mambo, umeona bwana. Yani kuhusu mambo ya adhabu baada ya kutolewa hawakucheza hiyo mechi ya, umeona bwana. Sisi wao sio wamejipanga tu kama nyinyi mnavyosema kwamba mna kikosi kipana, wana kikosi kipana. Sasa wale pointi tatu hawapati. Umeona bwana, labda watapata kwenu nyinyi, sisi hawatusumbui.
Tunashukuru sana bwana.
Ya, asante sana.